Rais wa Marekani Donald Trump amesitisha kwa muda tishio la kuiwekea China ushuru zaidi wa kibiashara kwa miezi mitatu ijayo, saa chache tu kabla ya hatua hiyo kuanza kutekelezwa. China vile vile imetangaza kusimamisha hatua hiyo kwa upande wake. Katika taarifa iliyochapishwa kwenye tovuti ya ikulu ya White House, Trump amesema wakati wa majadiliano, China imechukua hatua muhimu katika kurekebisha mipango ya kibiashara isiyo ya usawa na kushughulikia wasiwasi wa Marekani kuhusiana na masuala ya kiuchumi na usalama wa taifa. Chini ya makubaliano hayo, Marekani itadumisha ushuru wake wa bidhaa za China kwa asilimia 30, huku China ikiweka ushuru wa asilimia 10 kwa bidhaa za Marekani. Hii ni mara ya pili kwa Trump kuchelewesha kutoza ushuru huo. Mwandishi wetu wa Amerika ya Kaskazini Peter Bowes anaeleza ya hivi karibuni zaidi kutoka Marekani.
We don't have the detail in terms of how those negotiations are panning out, but it certainly suggests Donald Trump believes that by suspending for another 90 days that he can reach a significant deal.
Hatuna maelezo ya kina kuhusu jinsi mazungumzo hayo yanavyoendelea, lakini kwa hakika inaonekana kwamba Donald Trump anaamini kwa kusitisha ushuru kwa siku 90 zaidi anaweza kuwafikia makubaliano muhimu.
I mentioned in terms of retailers in the United States, it's come at a positive time for them because there's been a lot of concern as we move towards the end of the year and towards the holiday season and Christmas, when there's generally an influx of Chinese goods into the United States.
Kwa upande wa wauzaji wa rejareja nchini Marekani, hatua hii imekuja wakati mzuri kwao, kwa sababu kumekuwa na wasiwasi mwingi kuwa tunapoelekea mwishoni mwa mwaka na kuelekea msimu wa likizo na msimu mzuri wa Krismasi, wakati bidhaa za China zinaingizwa kwa wingi Marekani.
There's been many fears amongst retailers that they would have to bear the brunt of any tariffs, huge triple-digit tariffs, and that, of course, they would have to pass on to their customers.
Kumekuwa na hofu nyingi miongoni mwa wauzaji rejareja kwamba watalazimika kubeba mzigo wa ushuru wote, ushuru mkubwa ambao bila shaka wangelazimika kupitisha kwa wanunuzi wao.
Katika taarifa yake, China pia imeitaka Marekani kuondoa vikwazo vyake vya kibiashara visivyofaa na kudumisha utulivu wa uzalishaji wa bidhaa za kielektroniki duniani. Mwandishi wa BBC China Laura Bicker ana maelezo zaidi.
Comes as no surprise.
Haishangazi, lakini inasukuma hatua kubwa zaidi na kuna sehemu nyingi za kushikamana. Mojawapo vidokezo muhimu kwa China ni kwamba wanataka kupata vifaa vya kisasa vya kompyuta zilizotengenezwa Marekani, na kwa Marekani wanataka kufikia madini adimu ya China. Sasa hizi ni aina za vyuma vinavyotumika katika kila kitu kutoka kwa vifaa vyako vya simu ya mkononi na magari. China imeshikilia msimamo wake kwa hili. Ina udhibiti wa asilimia 70 ya madini adimu duniani. Kwa hivyo hizo ndizo sehemu kuu mbili kati ya nchi hizo mbili, na hilo litakuwa suala kubwa la kusuluhisha tarehe 10 mwezi wa Novemba, ambayo ndiyo makataa ijayo.
Sasa ili kuelewa zaidi kuhusu hali hii ya kibiashara duniani, tunaungana na mwanauchumi Anthony Mveyange mubashara kutoka hapa jijini Nairobi, Kenya. Mveyange, kuahirishwa kwa ushuru huu kati ya Marekani na China kunasaidia vipi wafanyabiashara wa mataifa hayo mawili kuendeleza shughuli zao za kawaida?
Kunasaidia kwa namna nyingi. Kunasaidia kwa maana ya kwamba sasa biashara bado inaweza kuendelea, lakini kuna maeneo matatu naweza nikayazungumzia kwa haraka haraka ambayo yanaweza kuwa yanaguswa sana na huku kuahirishwa. La kwanza kwenye uzalishaji, uzalishaji unazidi kuendelea na ajira ambazo zingeweza kupotea zinaendelea kuwepo. La pili kwenye matumizi, watumiaji wa mwisho wa China na wa Marekani wataendelea kunufaika, na kwa maana ya kwamba wataendelea kutumia hizi bidhaa bila ya kuwa na bugudha ya bei kuongezeka ambayo ingeweza kuleta athari katika namna ambavyo vipato vyao vingetumika katika matumizi yao ya mwisho. Lakini la tatu, serikali za Marekani na Uchina bado zinaendelea kupata ushuru wa forodha, ambapo kama kungekuwa na kikwazo wasingeweza kupata mapato yanayotokana na ushuru wa forodha.
Mveyange, kwa wakati mmoja mataifa haya mawili yalikuwa yamependekeza ushuru wa zaidi ya asilimia 125. Hii ingekuwa na athari gani kwa wanunuzi wa bidhaa?
Ingekuwa na athari kubwa sana, ingekuwa ni kinyume cha hayo ambayo nimeyasema awali. Kungekuwa na biashara ya kwanza, gharama zingekuwa kubwa, wazalishaji wangeshindwa kuzalisha. Ingekuwa na athari kwa ajira sio tu kwa nchi ya Marekani, lakini pia hata kwa nchi ya Uchina. Watumiaji wa mwisho wangekumbana na bidhaa ambazo ni gharama sana na zingeweza kuleta sekeseke katika mifuko yao, katika vipato vyao na katika matumizi yao ya kawaida. Lakini pia serikali ya Marekani ingeshindwa au serikali ya Uchina zingeshindwa kwa pamoja kupata mapato yanayotokana na ushuru wa forodha, kwa sababu ingekuwa ni vigumu sana kwa bidhaa ambazo zinazalishwa kuweza kuingia katika hizi nchi mbili, na ingeleta kudorora kwa sekta ya uzalishaji katika hizi nchi, ambapo ingeweza kuleta athari pana zaidi katika masuala ya ajira, katika masuala ya vipato kwa Wachina ambao wanategemea kufanya biashara katika viwanda ambavyo vinapeleka bidhaa Marekani, na vivyo hivyo kwa Wamarekani ambao wanategemea bidhaa kutoka China.
Mveyange, mataifa haya mawili ndio yenye uchumi mkubwa zaidi duniani. Sasa mzozo huu kati yao unalemaza vipi biashara na uchumi kote duniani?
Unalemaza kwa kiasi kikubwa. Ukiangalia kwenye minyororo ya ugavi, China imekuwa ni chanzo cha minyororo ya ugavi kwa kiasi kikubwa sana kwa nchi ya Marekani na kwa nchi nyingi duniani. Na ukiangalia kwa uchumi mkubwa wa dunia, kunapotokea mtetereko wa hizi nchi mbili kuvutana na kukinzana, zinaathiri mifumo ya kidunia ya kibiashara, zinaathiri mifumo ya kidunia ya kifedha, na hivyo basi nchi nyingi duniani tunaona zinatetereka kwa sababu China kwa mfano ni chanzo cha malighafi nyingi za uzalishaji ambazo zinahitajika Marekani. Vivyo hivyo Marekani inaitegemea Uchina na nchi nyingine za duniani kupata masoko ya bidhaa ambazo zinatengenezwa Marekani. Kwa hiyo unaona basi kama kutokea mvutano kati ya hizi nchi mbili inaweza kupelekea bidhaa duniani kuadimika, lakini pia gharama za uzalishaji kuongezeka katika nchi mbalimbali duniani.
Mveyange, hii inaweka wapi mataifa ya Afrika Mashariki ambao wakati mmoja yanaonekana kuegemea Marekani, lakini wakati mwingine pia hujipata yanaegemea taifa la China?
Hapo kidogo kuna changamoto kwa sababu wanasema wakubwa wawili wakipigana kinachoumia ni nyasi. Sasa nchi zetu za Kiafrika na hasa nchi za ukanda wa Afrika ya Mashariki zinakinzana kwa sababu ya mabeberu hawa wawili wanapokuwa wanavutana, lakini kikubwa zaidi ambacho athari inaweza kutokea ni kwamba kwa nchi za Kiafrika kwa mfano kuhusu ule mpango wa AGOA ambazo zinataka kupeleka bidhaa zake katika nchi ya Marekani, kuongezeka kwa ushuru wa forodha kuna athiri sana bidhaa ambazo zinatakiwa zitoke katika ukanda wetu kwenda katika nchi kama ya Marekani. Lakini tunaona pia kuna jitihada za ziada za marais wa nchi zetu kuboresha mahusiano mazuri na Uchina ili kuweza kuhakikisha kwamba hawapotezi soko ambalo tayari wanalo. Kwa hiyo nadhani kuna matumaini kidogo hapa, na tunaona kuna jitihada ya sio tu ukanda wa Afrika wa Mashariki lakini nchi nyingi za Kiafrika kuendelea kuhakikisha wana mahusiano mazuri na Uchina, kuona kama wanaweza kupata masoko ya ziada.
Unapozungumzia mahusiano, muungano wa BRICS unapendekeza kubuni sarafu ambayo huenda ikapambana na dola ya Marekani. Kama hilo litafanikiwa, uchumi wa Marekani utaathirika vipi na thamani yao ya dola?
Utaathirika kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hivi duniani ukiangalia 70% ya madeni ambayo ya nchi yanazo yako katika sarafu ya Kimarekani. Na Marekani sasa hivi dola ni sarafu kuu ambayo inatumika katika kubadilisha kufanya biashara ulimwengu mzima. Kwa hiyo utakapoweza kuiondoa hiyo na kuweka sarafu ambayo inatokana na nchi za BRICS, kwa kiasi kikubwa tunaweza tukaona mabadiliko makubwa sana ya kiuchumi duniani. Lakini lazima tutambue kwamba Marekani haitoenda chini bure, haitokubali kufa, itataka kufa kiume. Na tunachokiona sasa hivi tuko katika sekeseke, vita baridi kati ya Marekani na Uchina. Lakini pia nchi ambazo zimechoka hii udola wa Marekani ambayo inaonekana kuleta changamoto na ubabe ambao unaifanya nchi za Kiafrika na nchi nyingine duniani kuwa zinaishi kwa mashaka mashaka kwa kutegemea Marekani. Kwa hiyo basi hii dola itakapoweza kupinduliwa, nadhani kwamba kutakuwa na new order duniani, wanasema order nyingine mpya duniani itajitokeza, na hiyo itaweza kuleta mabadiliko makubwa sana ya kiuchumi, itaweza kuleta mabadiliko makubwa sana ya kisiasa, lakini na tutegemee kwamba haitokuwa rahisi, changamoto bado zipo.
Naam. Bila shaka. Shukran sana Anthony Mveyange kwa tathmini hiyo. Mahojiano hayo na Anthony Mveyange ndiyo yanayotuhitimishia taarifa yetu kuu usiku huu.